Nashukuru sana Mary Kilobi.
Siku hizi unaimbia wapi? Nakuona hapa na album, sijui hizi, kabla uzungumzie hii, tuambie Wakenya wanashangaa after huu nyimbo zako ambazo zimejulikana sana, umeenda chini ya maji kidogo.
Yeah. Naam. Okay.
Unaendaje?
Kwanza kabisa nimekaa miaka 19 karibia 20 katika music industry kutoka 1999 kufikia sasa nafikiri ni takriban hapo 18 19.
Naam. Naam.
Na wakati ule music industry ilikuwa haijakuwa. Nakumbuka natokea Mombasa. Nakumbuka wakati huo Mombasa tulikuwa marehemu Machichi na mimi.
Naam. Nilikuwa nampenda Machichi pia.
Yes. So alipoaga dunia akaniachia mantle.
Naam.
So katika kuniachia mantle wakati ule sasa ndiyo mziki ukawika juu. But unaona katika miaka inapozidi kusonga wanamziki wanazidi kukua pia na wengi wanazidi kurecord. So ni furaha yangu kuona kwamba wanamziki wengi wanainuka because every time ikiwa ni Gabriel Gabriel, hao wengine watapata nafasi namna gani?
Ina maana kwamba umepata tumbo joto wale wadogo wakiinuka na wewe ukaingia chini ya maji, umeogopa competition ama ni nini?
Hapana, mziki bado ni ule ule na kuimba bado ni kule kule.
Naam. So bado unaimba ama uliacha kuimba?
Kipawa bado naendelea kuimba na in fact nimekuja kulaunch my fifth album katika studio za KTN.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Umeimba, uko na albums ngapi pengine?
Okay, kufikia sasa niko na albums tano.
Tano. Naam.
Ya kwanza ikiwa ni hiyo Jipe Moyo, ya pili ikawa ni Mwachie Mungu, ya tatu nikaenda nyumbani kidogo Kitaita nikaimba vernacular because I have to recognize where is home.
Naam. Naam, naziona ziko hapa hivi. Naam. Kweli kabisa.
Alafu ya nne iko pale inaitwa Umebarikiwa and now I have volume 5 ambayo ndio hii.
Naam. Sasa hii ndo unataka kuilaunch sasa.
This is what I want to launch.
Watu hawajasikiza hizi nyimbo.
Bado hawajasikiza.
Lakini mbona kidogo uko chini ya maji, hizi zinachezwa wapi? Ama ni mbona hauko aggressive kama ulivyokuwa awali?
Okay, wakati ule miaka ya nyuma I was still a teenager.
Naam.
Na ukiwa teenager you know you're flexible.
Naam.
And sahi I'm a married man.
Naam.
I've got to share responsibilities. Niangalie jamii na pia niangalie huduma.
Naam.
So siwezi lemea kwa huduma sana kwa sababu pia jamii ni baraka ambayo Mungu amenipa. I've got to take care of my wife and my kids. And as at the same time also I have to do my music.
Naam.
So pengine nimelegea katika kimziki kwa sababu attention kidogo imekuwa diverted.
Naam.
When I was so much on air, I was still a young man. So najua tu hata nisiporudi nyumbani naenda huduma, nobody will ask me, "Daddy, where are you?" and everything.
Naam.
So I commit myself fully.
Mke wako ana raha sana. Unajua wakati mwingi watu wanaweza ambia, aha, anaitwa nani?
And I know she's watching there, Madam
Basi mtumie salamu. Unajua nakotoka sisi tunatuma tu salamu.
Frida Gabriel, I know she's watching and she's a very good support.
Naam.
But then I knew her way back when she was in Swiss and we were dating on the net.
Naam. Naam. Swiss sasa ndo wapi jamani?
Swiss, Ulaya.
Usitupoteze, unajua umeishi Ulaya sana kidogo unaanza kizungu, kizungu kimekuwa kimezidi.
Alikuwa Hapana.
Naam.
So she has been supporting my music since. So when she came back to the country, tukafunga.
Watazamaji wetu unajua ni wa Kiswahili sana, sasa ukizungumza kizungu kingi utawapoteza.
Wow. Sawa, alipokuwa ng'ambo, aliporudi tukafunga ndoa and life ikaanza pale.
Naam. Naam.
Na sasa nashukuru Mungu kwa maisha yake kwa sababu amekuwa the first support katika huduma yangu.
Naam. Mmebarikiwa na watoto wangapi?
Niko na watoto, niko na moja and I'm taking care of two.
Naam. Naam. Sasa una watoto watatu.
So watatu.
Nashukuru Mungu kwa hawa watoto.
So I'm believing God for the second one.
Naam. Amina. Hata waje 10.
Let me say the fourth one.
Sindi? Yes. Wanne.
Yes.
Gabriel, ulianza lini kuimba?
Naam.
Umetuambia miaka 19 iliyopita.
Yeah.
Ni nini kilikupa msukumo wa kuimba? Umesema hapa Emachichi, Emmanuel Emachichi, alikuwa Emmanuel.
Emmanuel Chibanda, that's true.
Yeye ndiye alikuwa yule ambaye alikusaidia sana, ama ulimwona yeye ukapenda kuimba, ama kuimba ulizaliwa? Unajua watu husema nilizaliwa kama naimba. Je, ulianza lini kuimba na ni kitu gani kilikupa msukumo?
Uh-oh, okay. Okay, katika uimbaji kwanza kabisa nimelelewa katika jamii ya Kikristo.
Naam.
Na katika jamii ya Kikristo tukiwa watoto tunaenda kanisa, tunaona kwaya vile zinaimba, watu wanafanya presentations zao tofauti and I fell in love with that.
Naam.
Sasa na mimi nikasema ikiwa hawa wanaimba, let me also try. Sikujua kama kipawa iko ndani. So nikiimba naona watu wanafurahi, wanabarikiwa and all that. Lakini sasa baada ya kumaliza shule, that is 1999, nikaingia studio kurekodi hii nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni Jipe Moyo.
Naam. Naam.
Na nyimbo hii ika hit sana Kenya na hata nje because I've even gotten nimepata mialiko ya South Africa, nimeenda Nigeria,
Ndio unaona kizungu kimekuwa kimezidi sasa, unajua huko ni
nimeenda
Naam, endelee.
Okay, nimeenda Egypt and I'm believing God karibuni nitaenda Denmark na ngojea tu process kidogo ifanyike just kwa sababu ya mziki.
Naam. Naam.
So mziki ukigrow, you don't expect uwe unaimba tu nchi yako peke yake.
Naam.
Na kupata mialiko nje ni kumaanisha kwamba na wewe pia watu wanapenda nyimbo zako kimataifa.
Naam.
So nashukuru kwa sababu music nilianza nikiwa mdogo, but recording nilianza nikiwa mwaka wa 1999 na kufikia sasa ni miaka kama 19 in the industry.
Naam. Ina maana kwamba muziki umekupeleka mbali sana.
Nashukuru kwa sababu kama ni kipawa ambacho Mungu amenipa hakina budi kunisongeza mbele. The only ile siri ambayo iko pale ndani ni kuimba mziki kumtukuza Mungu. Unajua shida ya wanamziki siku hizi ni moja. Unaimba kwa sababu ya fame, unaimba kwa sababu ya pesa na unaimba kwa sababu ushinde award. Badala ya kushinda award, shinda nafsi. Imba mpaka watu waokoke. Hii ndio ambayo watu wengi katika ulimwengu wa kiroho wanataka kuona. Zile nyimbo unazoimba, je, zina ujumbe gani wa kutoa mtu katika hali moja ama ingine? Ama unaimba tu kuonekana, ama unaimba kushinda award. So inategemea lengo lako la uimbaji. Unaona Biblia inasema tumtafute Bwana Mungu kwanza, kisha mambo mengine tutaongezewa.
Naam.
So unapotafuta ule mkono wa Bwana ama unapomtafuta Mungu kwanza, kama ni pesa unataka zinakuja, kama ni fame unataka utaipata. Because saa hii niko na fame nchi za nje nasafiri just because ya muziki. So inategemea ile lengo ambayo uko nayo katika uimbaji wako.
Kweli kabisa. Ai, nakuona umeongea maneno ya Biblia sana.
Naam.
Wewe ni mchungaji?
Okay, ni muhuduma na sijui pengine Mungu akiniita kuwa mchungaji nitakuwa mchungaji.
Naam. Umengojea wito. Hautaki kujiita, wengi wanajiita.
Wajua ukijiita utang'ang'ana na kule mbele visanga vitatoka kama vile kunaendelea siku hizi. But Mungu akikuita milango inafunguka na wewe unaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Naam.
Kando na uimbaji, kuna kazi nyingine ambayo unafanya?
Naam. No.
Naam.
Mimi nafanya full time music. Na music inalipa. Inategemea umeichukulia kwa angle gani. Kwanza siku hizi Kenya naona kidogo rais wetu Uhuru Kenyatta ameshika wanamuziki mkono sana kiasi ya kwamba hata mwanamuziki akisema hapati kitu kwa mfuko itakuwa ni uongo.
Naam.
Manake kuna kampuni tofauti za Skiza Tune, kuna kampuni tofauti za downloads and all that. Sasa pale huwezi kosa pesa mzuri.
Lakini waimbaji wanalalamika kwamba siku hizi wanaibiwa hapo ndani, pengine zile kampuni ambazo zinahusika zinapata mamilioni ya pesa, ilhali wao wanapewa tu pesa kidogo. Kwa sababu umeliguzia swala hilo, wewe kama mwimbaji unafanya nini kuhakikisha kwamba hauibiwi?
Naam. Okay, kuibiwa mtu hawezi pinga hilo, manake wale wanaopokea pesa ndio wanajua vile zinatembea. Na tunavyoongea sasa hivi kuna vita kati ya Music Copyright Society of Kenya na Mpake. Music Copyright Society of Kenya imekuwa hapo miaka mingi na hii kampuni nyingine inaitwa Mpake imekuja juzi. So hapa katikati mwanamuziki amepatiwa uamuzi yeye ya kuamua anataka kuenda wapi. So inalingana, manake katika hizi kampuni kuna wale ambao wanafaidika kivyao, kuna wanamuziki ambao wanafaidika na kuna wale hawafaidiki. So swala hili limewekwa kwa wanamuziki wao wenyewe kuamua na kujionea ni wapi wanastahili kukaa penye misaada ama penye pesa inatoka ya kuendeleza vipawa zao. Naam.
Umegusia nyimbo za kisasa, wanamuziki wa kisasa.
Naam. Naam.
Umekuwa ni mjadala ambao umeendelea sana, wengi wakikosoa wanamuziki wa sasa kwa kutaka umaarufu, kutaka pesa.
Naam. Naam. Naam.
Je, mtazamo wako ni upi? Ni nini ambacho kinafaa kufanyika ama ni kipi ambacho hakijafanywa? Je, nyinyi ambao ni wanamuziki ambao wamekuwepo kwa siku nyingi ndio mmelegea ama mmeogopa hii competition ya hawa watu wa sasa, ndio maana mmewachia nafasi na ndiposa wameendelea kuwa jinsi walivyo?
Naam. Naam. Okay, kwanza naweza sema kizazi hiki ama wanamuziki hawa wameinuka sasa, wengi wao wako na ile tamaa ya kujulikana zaidi. Mtu anaimba nyimbo, hata Mary ukisikia nyimbo hiyo maneno ukiambiwa ni gospel unakataa. Naweza sema tu kwa mfano, kuna nyimbo moja, mmoja alisema Yesu nipe nyonyo. Katika Biblia uliona wapi Yesu ana nyonyo? So hiyo ni kitu ya kuonyesha kwamba kuna lack of knowledge ya kuimba, and that is the reason why Mary, wanamziki wengi wanastahili kukaa chini ya makanisa kusikiza neno.
Naam.
Wengi hawako kwa makanisa, na hiyo ndio inasababisha hata nyimbo zao zinaingia kwa anga ambazo hazistahili. Ukikaa chini ya mchungaji, nashukuru mchungaji wangu anaangalia, Pastor David Karim from Winners Chapel Mombasa International.
Naam.
Huyu mchungaji amenilea kimziki.
Na neno unapolisikia, hata mistari ya kuandika ikikuja, unaandika kitu ambayo hata mzee ama mama akisikia anabarikiwa ndani yake. So kile naweza sema wanamziki wa sasa ni muwasho wa fame. Wanataka tu kujulikana wameimba hii, ama wanataka kuimba waende washinde award. Nimeimba nimeshinda award and that is it. But sasa hiyo haitoshi, manake wewe utashinda award na kwa Mungu umeshinda nini? Heri ushinde nafsi, mtu aokoke, useme nimeimba mpaka mtu fulani akaokoka, ama watu kikundi kikaokoka. Hiyo ndio lengo ambayo pengine hawa wanamziki wa sasa wanakosa kufahamu, na wakifahamu mambo kama haya, huduma ama mziki yao itaenda to a next level. Kwa maana kwa sasa hivi, samani, naweza sema kwamba mimi nimeimba kwa makanisa mengi makubwa, na kama mziki wangu ungekuwa hauna content ama hauna maneno ambayo yanabariki ama ya kuvutia, nisingepata hii mialiko hata ya nje ya nchi na kuimba kwa makanisa makubwa ambayo pengine watu wanaona huyu ni mwimbaji amejiheshimu, na akikuja hapa mbali na kuimba anakaa mhuduma.
Naam. Naam. Naam.
So nafikiri hapo ndio tatizo liko kwa kizazi cha sasa.
Kweli kabisa. Na muziki wako unaupata vipi?
Naam.
Kuna watu husema what inspires your music?
Naam.
Ukiketi hivi pengine kama wimbo huu ambao umeimba Mwachie Mungu, kuna hali ambayo ulipitia ambayo ilikufanya ukauimba wimbo huu, ama ni wimbo uliolala ukaamka ukaimba, ama ufunuo wa nyimbo zako unautoa wapi?
Yeah. Naam. Naam. Okay, kwanza kabisa nimelelewa maisha ya chini sana. Baba yangu mzazi aliaga nikiwa na miaka 2, wakati sifahamu kitu, na kwetu tuko 6. Wanaume watano na msichana mmoja. So mama huyu ambaye ni mamangu mzazi alitulea katika hali ya kung'ang'ana na mengi tuliyaona. Manake saa ingine kuna kosa chakula kwa nyumba, mnakunywa uji, saa ingine uji ambayo haina hata sukari ama chai ambayo haina maziwa ama sukari. So katika hali hiyo tukawa tukimuuliza, okay, mama alikuwa ni mama ambaye ni mtu anapenda Mungu sana. So anatuambia saa ingine tunafunga. So tunashindwa kufunga ni vipi? Kumbe kumekosekana chakula. So tukawa tukijifundisha, unaona tumejifundisha hali ya kufunga mapema. So ikafika wakati kwa sababu sasa na mimi nimeshukuru Mungu kwa sababu hali hiyo ndio inasababisha hata sasa tukienda kwa kufunga kanisani sipati shida, maana ikiwa nimefunga nikiwa mtoto miaka hiyo na sasa kuna tofauti gani?
Funga kwa lazima. Naam. Naam.
So maisha ambayo tumepitia, najua kuna mwingine nayo anapitia kama hiyo pale nje.
Naam. Naam.
Na kama unavyoona sasa hivi nimetoboa kimaisha, silalamiki kipesa, silalamiki kijamii, na ikiwa mimi nimeweza, kunaye yule pale pia anapitia kama hivyo mimi, naye pia akimtumainia Mungu, akimwachia yote, akijipa moyo, basi naye ataweza.
Naam.
So nyimbo zangu nyingi zinatoka kutokana na real life, ambayo yale nimepitia, na nyingine pia inakuja kama nikiwa katika kusoma neno.
Naam.
Nikipata ufunuo fulani, napata chorus pale na naingia studio na record.
Naam. Je, tangu uanze kuimba na sasa kuna mabadiliko ambayo umeyaona kama studio zimebadilika, kuna mahali ambapo unalazimika kuadjust na kuna pahali ambapo unaona mabadiliko yamekuwa yenye umuhimu sana, yamerahisisha kazi hasa ya uimbaji kwa upande wako?
Kwa upande wangu, sivyo? Kwa upande wangu nimeona kwa sababu hapo mbeleni nikianza nilikuwa na record na programmed music. Naingia studio, nawekewa program, ninaimba. But hii album yangu ya 5 nimebadilisha kidogo, nimeenda live.
Naam.
Gita imechezwa live, vyombo zimechezwa live. So ni kuonyesha kwamba there is maturity katika mziki.
Naam.
Unajua, if you are a real musician unaweza kuimba live. Wengi wakirecord studio, mtu anaweza kuwa na sauti mbaya Mary. But studio ikamtengeza ile sauti ukasikia imetengezeka. But wewe mwenyewe sauti yako ni gani? That's why I love music live.
Naam. Naam.
Napenda live music na kanisani napiga live na praise and worship team, niko na wenzangu pale kanisani.
Naam.
And we do live because live ina sharpen mtu such that hata ukiingia kurecord unakuwa umeshakomaa. So there is development in my music.
Naam.
Nimeona kidogo tofauti and I'm happy about it.
Kuna changamoto zipi ambazo unakabiliana nazo wewe kama mwimbaji ambazo pengine pia zina wakabili waimbaji wengine tukimalizia?
Okay, changamoto ambazo nyingi zinakabili waimbaji naweza sema ni financial, eh? Kwa sababu nisha experience jambo kama hilo. Kuna wakati unaimba, kwanza wakati niliporekodi albamu yangu ya kwanza Jipe Moyo, nyimbo ili hit, lakini ukiniangalia sina kitu kwa mfuko.
Naam. Naam.
So watu wanashindwa kuelewa nyimbo yote hii imeenda kwa ni celeb, lakini ukiangalia hata anavaa yebo yebo bwana.
Naam. Huyu ni celeb lakini hana gari, hana kiatu chake jamani. Basi.
Naam, lakini Mungu amekuonekania.
So, yeah, so mimi naweza sema challenges hazikosekani. Mimi nimeziona kwa macho, but kile inatakana mwanamuziki akuwe nayo ni subra.
Naam.
Hakuna kitu inafanyika kwa wakati mmoja. Between 1999 na 2017 sasa hivi, ninaweza sema there is a very big change.
Naam.
Cha kwanza ni mwili wangu umebadilika. Ukiangalia video zangu nilikuwa mdogo sana.
Naam.
So that means God is taking care of me.
That's true. Haya, tuambie kuhusu kolabo.
Okay.
Awali ulikuwa unapenda kolabo sana. Huyu ni King Sting na alafu sijui anaitwa nani, Kingson?
King Sting Bedbug na Nyota Ndogo. King Sting and Bedbug.
Oh, King Sting. Aha.
Okay, kwanza kabisa naweza sema Mungu ni wa kila mtu. Everybody is due to praise God. Na Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu.
Na msifu Mungu.
Ndege wa angani, wanyama porini. So as long as mtu ako na moyo wa kusifu Mungu, unamruhusu because wewe ni nani upinge?
Naam.
Sina nguvu za kuokoa mtu ati aokoke. Lakini ikiwa ana moyo wa kumsifu Mungu, Biblia inaruhusu kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana as long as is willing. So no, unajua kuokoka, watu wanakosea jambo moja.
Si lazima awe ameokoka.
Mwanadamu hawezi okoa mtu, ni Mungu peke yake. Na situations zinaweza fanyika mpaka mtu mwenyewe akaamua acha niokoke. But wewe kazi yako ni kuonyesha mtu njia ya Mungu. Tufuate, unataka kuimbia Mungu, twende tuimbe. Lakini kuokoka uamuzi ni wa mtu binafsi. Maanake ukimlazimisha atasema nililazimishwa. So iwapo kuna mtu anataka kumsifu Mungu, he is free to praise God.
Naam.
Kwa sababu Mungu ni wa kila mtu na anasifiwa usiku, mchana na usiku.
Naam. Naam. Ah, asante sana Gabriel. Ningependa sana tuendelee na mjadala huu lakini namsikia hapo mwelekezi wangu anaitwa Raul Chap anasema tunataka wimbo, wimbo, wimbo.
Naam. Wa.
Hii album yako mpya ambayo yes, tuimbie kidogo tupate kusikia, ni kionjo tu ambacho kiko hapa ili watazamaji wapate kujua Mwamuye ametoa kipya.
Naam. Naam. Pokea sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe milele na milele, kwa maana wewe ni Mungu, Mungu mkuu sana. Ta, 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 ta.
Tere, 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 tere. Ah, endelea, endelea.
Zaidi watasikia.
Mimi nilikuwa nakuchangia tu.
Zaidi wasikia kwa sababu ni kibao ambacho nimekipenda binafsi.
Naam. Aha.
Mbali na kuwa mimi ndo nimekirekodi.
Basi kinapatikana wapi hiki?
Okay, CD ziko kwa maduka unaweza kupata, lakini Mungu Aishie Mwamuye.
Naam. Ina album inaitwa Mungu Aishie by Gabriel Mwamuye. Naam.
Naam. Sa kwa wale ambao pengine unaona uzito wa kwenda dukani kununua, unaingia kwa YouTube, eh?
Naam.
YouTube, unaingia kwa YouTube una type jina langu Gabriel Mwamuye, nyimbo zote zinakuwa pale.
Naam.
Sasa wewe unachagua tu ile, unabarikiwa na huduma inasonga mbele.
Zitakuja hapo. Aha. Asante sana Gabriel. Asante sana. Bila shaka Mungu amekuonekania, naiona hapa Mungu Aishie, umebarikiwa.
Naam. Naam.
Alafu mikonunye kwa Yesu, in the hands of God.
Mikononi kwa Yesu, that means everything in the hands of God. Mambo yote kwa mikono ya Mungu.
Ah, halafu kuna jipe moyo na kuna mwachie Mungu.
Jipe moyo na mwachie Mungu.
Tuambie, tuimbie mwachie Mungu sekunde kama 10 tu tukimalizia.
Najua waipenda sana hiyo nyimbo, na sio wewe peke yako.
Ah, sana sana sana. Naam.
Huko nje najua watu wanaipenda na wanangoja.
Haya.
Okay, wacha nisimame. Si tutapiga collab sasa hii, eh?
Haya, tusimame tuimbe.
Mimi nipige kidogo.
Haya, angalia hii kamera ndo yako hii.
Okay, nipige kidogo na wewe upige kidogo.
Hapo ndo naangalia. Haya, tunaendelea sisi wote. Unajua naweza haribu na uko hapa jamani.
Si
Mimi nakuwa backup huko chini polepole tu.
Twende kazi.
Haya basi.
Mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie
Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote.
yote, mwachie Mungu yote.
Ah, naweza kuimba hata kama hujaniambia.
Tutafanya kolabo. Ngoja kolabo yangu na Mary Kilobi next in volume 6. Volume 6 featuring Mary Kilobi.
Mtazamaji umemsikia. Haya basi, asante sana kwa kujumuika nasi katika makala ya Wako Wapi. Inakuwa hivyo tukikutana na wale watu ambao hatujawaona kwa muda mrefu ama kuwasikiza. Kama ilivyo ada, mimi hukukumbusha kama kuna yule ambaye unataka kumuona ama kusikia kutoka kwake, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @ktnkenya na vile vile @MaryKilobi, au tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Tutawatafuta, ni jukumu letu. Shukran sana mtazamaji, Mola akiridhia, kesho pia ni siku tutakuletea mapya. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kwa heri.